Wa Mungu amesema, sauti ya mbingu imesema ya kwamba wakati ni sasa ya kupanda safina. Kama sio sasa, ni sasa hivi. Ukichelewa, safina itakuacha. Neema imewachiliwa, mpendwa Bwana. Huwa ninahurumia mtu ikiwa anakuja kanisani leo, siku ingine humuoni. Tunawabembeleza njooni kwa hii shirika, tunawaambia njooni kwa ibada, wanasema hiyo ni biashara ya mtumishi, wanasema sio ni biashara yake, wanataka tumjenge. Lakini alaiti ungejua ya kwamba kukuja kwako haijengi pasta, haijengi kanisa, ni faida yako mwenyewe. Haungefanya dhiaka na injili, haungefanya dhiaka na gospel, kwa sababu neno hili ni nguvu za Mungu yenye kuleta uponyaji. Daudi anagundua power. Our viewers, King David recognized the power in the name of Jesus. And he was very glad to declare with his own mouth. He declared with his own mouth. And he says that God, I am glad in the power of your name and in your salvation. I will praise your name because of your salvation. Wewe ambaye bado unajizuia na umeokoka, unafanya mambo kama mtu ambaye bado anajiandaa, bado anafanya warm up, anafanya mambo kama ambaye bado anafanya ile kinaitwa ile siku ya KCPE inaitwanga nini? Ile siku ya KCPE inaitwa nini? Ile huwa tunaenda kufanya rehearsal. Ubarikiwe. Hallelujah. There is no rehearsal in the gospel. There is no rehearsal in the gospel. Gospel is pure. Ikiwa wewe umekuja kufanya rehearsal, kumjaribu Mungu, wengine wanakuja wacha twende tujaribu huyo Mungu wake ambaye anahubiri, wacha twende tuone ikiwa kanisa hilo kweli Mungu yuko. Na kuambia Mungu yuko, uamini usiamini, Mungu yuko. Wengine wanasema wacha tuachane naye tuone hata uje usije, Mungu yuko. Mungu yuko. And I'm very glad, very happy to tell somebody that God is alive. Jesus is alive and is able, very able. You cannot assist God to do something. There are people ambayo wanasema, hata kwenda kanisani tu ninaenda tu, lakini you are not helping God with anything. You are not assisting God in any way. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. We are not assisting God in anywhere, in anything. Jana nilikuwa ninaangalia mahali fulani ambayo inazungumza, inasema kwani ni nani ambaye anaweza kunishauri Mungu? Na ni nani ambaye amempa Mungu ambaye anangojea, anatarajia kuregeshewa? Praise the name of the living God. Ni nani ambaye amemkopesha Mungu ambaye anangojea kuregeshewa? Hilo ndilo neno la Mungu. Ikiwa kuna mahali umemkopesha Mungu, you cannot outgive God. Mimi na wewe hatuwezi kumpatia Mungu ya kuzidi. Amen. Mungu alipeana. For God loved the world, he gave his only begotten son, that if you will believe, you will have life. Choose life instead of death. Chagua maisha.
Mungu amepeana mwanawe ili aje ikawe msaada kwa ajili ya maisha yako. Lakini baada ya hiyo still kuna watu ambaye hawawezi kuchagua maisha because the devil amewafunga, because they are under the custody of the devil. It is not possible to choose life. Paulo anatuambia ya kwamba hata nikijaribu kufanya kile ambacho ni kizuri siwezi kuifanya, ninajikuta nimefanya kile ambacho sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Have you in any way umejikuta kwamba unasema, unajizuia sana, sitaki kuenda mahali, sitaki kukunywa pombe, sitaki kuvuta bangi, sitaki kukula mogoka, sitaki kuibia mtu, sitaki kufanya usherati, but you just find yourself in. Kuna wengine hata uganga ukimwambia hata uganga ni mbaya, anasema pasta, nitawacha, hata raundi ilikuwa ya mwisho, lakini anajikuta amefanya, kwa sababu Paulo anasema ninajaribu kujizuia kufanya kitu kizuri, lakini ninajikuta nimefanya kibaya. Maana kile ambacho kinakutawala sio wewe, kuna nguvu ambaye inakutawala, kuna nguvu ambayo iko ndani yako na imekushinda, lakini Mungu ako na neema ambaye anataka wachilie ili ya kwamba uweze kushinda hiyo nguvu ambayo imekuweka chini. Somebody shout amen. The Lord knows your weakness. Mungu anajua weakness yako na ako na plan. Mungu ako na mbinu ya kwamba ukijiingiza katika mambo haya mabaya, ako na njia ya kutoa. Si unaona Mungu ni mwema, mpendwa Bwana? Hebu pungi ya Bwana Yesu. Tunajikuta katika mambo ambaye hatustahili kujikuta ndani. Tunajikuta sehemu ambapo hatufai kukuwa pale, lakini Mungu ni mwaminifu, bado anatuokoa tu, anatutoa. Amen. Na bado unaendelea, unaitwa tu mwana wa Mungu. Ndio ujue Mungu ni mwaminifu. Mpatie jirani yako high five. Mwambie Mungu ni mwaminifu kweli. Mwambie tu Mungu ni mwaminifu kweli. Aya, sikiliza neno. Umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Ya kwamba Daudi katika kutambua nguvu za Mungu, katika kuzifurahia nguvu za Mungu, katika kushangilia wokovu. Wokovu inashangiliwa, sio kwamba umetulia tu. Unatambua nguvu za Mungu, unafurahia na unashangilia wokovu. Biblia inasema Mungu alipoona Daudi amefurahia wokovu, amefurahia neema ya nguvu za Mungu na akashangilia wokovu. Biblia inasema kwamba Daudi anasema umempa haja ya moyo wake. Wacha huu wakati Mungu akupatie haja ya moyo wako.
Amen.
Ninajua kwamba umekuwa ukikuja raba shataraba, wacha Mungu, natamani nikuone, natamani nikuone. Hiyo ni haja ya moyo tunataka itimizwe. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Katika hayo mazito unayoyaona, wacha Mungu akuone through.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu akupitishe na ubaki umesimama ukiwa ni mshindi katika jina lake.
Amen.
Maandiko yanasema umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo yake. Matakwa ya midomo ni kwamba maombi yake ambaye amefanya. Uwe unaomba. Ikiwa uwe unaomba, maandiko inasema matakwa ya midomo yale unamwambia Mungu kwa kinywa chako, Mungu anaenda kukupatia, hata zuia. Mungu sio mwanadamu ili aseme uongo, wala sio mwana wa damu ili abadilike. Our God is faithful.
Ikiwa alikuahidi ya kwamba atatenda, lazima atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi nikitoka Kisumu nikikuja hapa, kuna yale ambayo Mungu aliniambia, wapendwa Mungu. Si kutoka tu from nowhere nikaruka Mombasa. Kulikuwa na neno Mungu alisema. And I remember during those times sauti ya Mungu ikaja na nikamwambia Mungu ya kwamba nitaenda. And I came and we started serving God in Mikindani. Tulianza kumtumikia Mungu Mikindani. And we served God with my brother and my friend Evangelist Bernard. Tulimtumikia Mungu with my wife and this young man. Huyu mnayeona hapa. We served God. Hatukukuwa tunaangalia, we could serve God. Unakuta tumerauka, tumebeba viti, tunaenda kupanga, tunasafisha kanisa ya Mungu. Baada ya kupanga watu hawajakuja, tumeanza kuimba. Hatukuonea injili haya. Baadaye, baada ya watu kubarikiwa, tunatoa vitu tena tunaregesha. Vile unavyoona unafanya hapa ndivyo tulikuwa tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tulikuwa tumejitolea kumtumikia Mungu kwa akili, kwa nguvu na kwa mali and everything. We served God. Na ahadi za Mungu nimeziona. Daudi anasema umempa haja ya moyo. Wapendwa Bwana, ikiwa leo uko na haja ya moyo, ninakuombea Mungu akupatie. Ninakuombea Mungu akujalie haja ya moyo, kwa sababu moyo iko na haja yake, na hii haja isiposhughulikiwa, wapendwa, Biblia inasema ya kwamba haja ya moyo ikizuiliwa, mtu moyo wake huingiwa na ugonjwa, mtu moyo wake huwa inachoka na ile imani itaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Remember I was talking about neema ya kumtumainia Mungu. There is grace and favor. There is happiness, there is joy in trusting God. So ikiwa unamtumainia Mungu, lazima Mungu atakujalia thy need. Mungu ataishughulikia. Wale ambaye mnasema ya kwamba Mungu ameniwacha, Mungu hawezi kukuacha. Let me remind you of that. Mungu hawachi watu. Pengine unaona uzito in your business. Pengine unaona uzito kwa nyumba yako. Pengine your life imekuwa complicated. Things are just complicated. There is something that God is doing katika hiyo complication ambayo unaiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika vile ambavyo hauielewi ndivyo Mungu anapanga mambo katika maisha yako. Na mengine Mungu anayakeep secret ili ya kwamba usiweze kufanya nini? Usiweze kujua. Kwa sababu ukijua utaanza kunini adui ya kunyang'anya. Sema amen. Hallelujah. So Mungu anaiweka secret. Sio kwamba secret vipi, alikuambia kwa ndoto, akakuambia kwa neno lake. So katika hiyo period yako ya kuteseka, God is working things out. Mungu anashughulikia mambo. Lakini wewe hujui Mungu anashughulikia mpaka umesema kwamba Mungu amekusahau. Ataruhusu vitu vije, ataruhusu mambo yaje, lakini anapoyaruhusu haimaanishi zitakuweka chini. Tunakataa kuwekwa chini katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninakataa kuwekwa chini. Sitaenda chini na Maadui hawataniweza, hata kama wanapigana na mimi, nitawaweza katika jina la Yesu. Asema nitawaweza. Let me tell you, my brother and my sister, na wewe unayenisikiliza, ya kwamba Biblia inasema Mungu, Daudi anasema umempa haja ya moyo wake, wala hukumzuilia matakwa ya midomo. Ninawachilia neema ya kwamba unaenda kupokea kile ulikuwa unamtumainia Mungu kwa hiyo siku yote na hiyo miaka yote katika jina la Yesu. Hakuna kile kinaenda kubaki hata moja, maana umemsongezea baraka za heri. Sikiliza neno, umemvika taji ya dhahabu safi kichwani pake, maana umemsongezea baraka za heri. Ati Mungu amesongeza baraka kwa heri kwa ndugu. Mungu amesongeza baraka za heri. Praise God. Mungu anasongeza vipi? Ni kitu gani ambacho kinaweza kuvuta heri? Waswahili wanatuambia nini navuta heri? Subira. Haleluya. Yaani subira kwa njia nyingine ni kumtumainia Mungu, having faith in God. Hiyo ndio subira ambayo Waswahili walikuwa wanaongelea, having faith in God, kwa sababu katika kumtumainia Mungu there is grace, we find peace, we find happiness, we find joy and we find breakthrough. Bwana asifiwe sana. Katika kumtumainia Mungu tumeona mambo mengi yamefanyika. Biblia inasema ya kwamba Abraham believed God when he was just a nobody. Abraham believed God, and through believing God, Biblia inasema he became the father of faith. Alikuwa baba ya imani, baba ya mataifa. Wacha tusome Genesis 12. Ninaongea juu ya neema, neema ya kumtumaini Mungu. Ikiwa somebody atamtumainia Mungu jioni ya leo, your life haitabaki the same. Your life will change. Your life will turn around. Because there is power in believing God. And pengine umekuwa ukimwamini Mungu kwa jambo fulani. Biblia imetuambia kwamba alimpa, he granted David, alimpa Daudi maombi yake, alimwezesha katika mambo yote aliyomuomba, wala hakuzuia hata chochote. So hiyo inatuambia nini? Inatuambia that God is faithful. Katika every promise that God promised you, he will make them come to pass. Mungu ataruhusu kila jambo aliyokuahidi ikatimie katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hakuna jambo moja itazuiliwa. Genesis 12:2, wacha tuanze na 1. Biblia inasema, now in Haran the Lord said to Abraham, go for yourself, for your own advantage, away from your country, from your relatives, and from your father's house, to the land that I will show you. And I will make you a great nation, and I will bless you with abundant increase of favors, and make your name famous and distinguished, and you will be a blessing, dispensing good to others. And I will bless those who bless you, who confer prosperity or happiness upon you, and curse him who curses or uses insolent language toward you. In you will all the families and kindred of the earth be blessed.
And by you they will bless themselves. So Abraham departed. Furaha ya kumtumainia Mungu, neema kwa kumtumainia Mungu inasema ya kwamba neema ya kumtumikia Mungu inasema ya kwamba one day God appeared to Abraham. By the time during those days ambapo his name was still Abraham, alikuwa ni nobody. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa bado hakuna jina kama jina lako na jina langu, ile jina la zamani. Wajua kuna jina mpya ambayo inapeanwa na Mungu na kuna jina ambalo ile uliopewa na mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kuna jina la kupewa na mama na kuna jina ambalo watu wanaweza kukupatia na kuna jina ambalo Mungu anakupatia, Mungu mwenyewe. So Biblia inasema ya kwamba God appeared to Abraham, which means bado alikuwa ni mtu wa zamani, bado alikuwa hajapata wokovu, bado alikuwa hajabadilika, bado alikuwa bado hajaonekaniwa na neema. Lakini siku ilipotimia, neema ikaja kwake, ikabisha mlangoni kwake, ikamuuliza Abraham, the old man, the old Abraham ambaye hajanitambua, here I am, I have good news for you. Mungu anamwambia niko na habari njema, na habari njema inasema ya kwamba when God appeared, Mungu akawa na neno. Na Biblia inasemaje? Yohana 1:1, Biblia inasema, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word himself was God. So katika kila mwanzo lazima kuwe na neno. Sema amina. Haleluya. Katika kila mwanzo lazima kuwe na neno. So kitu cha kwanza Mungu akamtokelezea Abraham. Safari ikaanza. Na Mungu wa mbinguni anamwambia namna gani? Wacha tusome kwa Kiswahili. Mungu wa mbinguni anamwambia, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako. Mwambie Mungu, Mungu anamwambia Abraham, toka kwa nchi yako. Toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Neema katika kumtumikia Bwana. The first thing Mungu amekuja kwa Abraham, that old being. Biblia inasema ikiwa mtu yuko ndani ya Kristo, Second Corinthians chapter number 5 verses number 17, ya kwamba ikiwa mtu yuko ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Abraham was still kiumbe cha zamani ambaye hajatembea na Mungu. Wakati imefika Mungu anataka kutembea na kiumbe hii ya zamani. Sasa Mungu anamwambia, wewe kiumbe cha zamani, nimekukujia, niko na mipango mazuri, niko na mambo mazuri, lakini siwezi kuyafanya ikiwa bado wewe mwanzo uko pale kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutembelea, kitu cha kwanza anakubadilishia maeneo. Sema amen. Mungu akikuja kwanza, kile anachobadilisha, anakubadilishia maeneo. The environment, because the environment inamaanisha mambo mengi sana katika ufalme wa mbinguni. Environment yako pengine inasema watu wanafanya nini? Wanajidunga na madawa ya kulevya. So the environment will interfere Ikiwa environment inasema watu hawaendelei, watu hawabarikiwi mahali pale kwenu, the environment haiwezi kukuruhusu ubarikiwe mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Mungu anakuja anamwambia ya kwamba wewe ondoka, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Ukishasikiliza kutoka, the journey imeanza, safari imeanza.
But now the problem with many people ni kwamba kusikia sauti ya Mungu ni ngumu sana. Hata tukiwaambia njoo katika ushirika, njoo katika ibada, it is not easy. Kazi zimezuia watu, mambo ya dunia imeshikilia watu, wanajipatia nini wakisema kutafuta, tunatafuta. Wewe utatafuta mpaka Mungu arudi. Wewe utatafuta sana. Lakini wanaomtumainia Mungu, hata kama wanatafuta, Mungu mwenyewe anakuwa msaada wao. Biblia inasema Mungu akamwambia toka. Biblia inasema Mungu akamwambia ondoka. Mwambie jirani ondoka leo. Badilisha maeneo. Haleluya. Mimi Mungu aliniambia ondoka. Na ni vile nilikuwa ninapenda maeneo hiyo. Mungu akasema ondoka. My first experience. Akasema toka. Biblia inasema Yesu naye akatoka kwa mji ule ambaye alizaliwa. Maana pale alikuwa heshimiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata pale ulipo ukiambia watu okoka, Yesu anakupenda, na nini njoo uokoke. Sasa wewe saa hizi unaweza kwenda kuambia wale waokoke. Hawa ndugu zetu hao utawaambia waokoke? Wanasema nini? Haleluya. Lakini mtu mwingine akikuja anaweza kuwaambia wafanye nini? Waokoke. So environment ni muhimu sana mtu kubadilisha if you want to walk with God. Kwa sababu katika pale environment kuna wengine bado watakuwa wanakushikilia, nani? Njoo twende kule mahali huwa tunakutana.
They will disturb you, they will give you pressure for no reason. They will give you headache. So that is the reason why Mungu anamwambia nani? Abraham, ondoka. Because I want to walk with you. Because I want to bless you.
Sikia vile maandiko inavyosema. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Number one, Mungu anamwambia toka. Then number two, Mungu anamwambia ninataka nikufanye uwe taifa kubwa. Sasa wewe kuanzia leo Joseph, Mungu anataka kufanye nini? Akufanye uwe taifa kubwa. Sio mtu ambaye wewe uko leo. Mungu anataka afanye a new Joseph. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wapendwa. Mungu anataka afanye huyu mwanaume awe mwanaume ambaye sio huyu ambaye tunaona. Wangapi wanasema inawezekana? Haleluya. Wangapi wanasema inawezekana? A new Joseph ambaye mtu akiangalia anasema huyu sio yule, pengine tunafananisha. Mungu akubariki sana. It is possible.
Mungu anamwambia toka. I want to make you a great nation.
Unajua nation, taifa ni kitu ingine kubwa. Taifa ni kitu ingine ambayo ikisikiwa ya kwamba, unajua taifa lazima iwe na president yake. Taifa lazima iwe na uongozi wake.
So Biblia inasema Mungu amemwambia Ibrahim ya kwamba toka
kwa nchi yako.
I want to make you a great nation.
Na ndio ujue ya kwamba wewe ni taifa. Ukisoma kitabu ya Peter ya kwanza, Biblia inasema chapter number 2, Biblia inasema wewe ni taifa. So we are nations. Vile tulivyo hapa sisi ni mataifa. Wewe ni taifa. Taifa imebeba watu wengi. Taifa imebeba mali mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ujue vile ulivyo, sio vile Mungu, sio wajua vile unavyojiona, sio vile Mungu anavyokuona. God sees you differently. Mungu anakuona kama wewe ni taifa. Na ndio sababu mwingine wakasema ya kwamba one with God is more than an army, ya kwamba mtu mmoja akiwa na Mungu amezidi jeshi, majeshi. Yaani wewe ukiwa na Mungu hakuna adui ambaye anaweza kukushinda, because you are more than an army. Nataka ujue vile ulivyo mtu wa ajabu. Wajua Wakristo tumezoea sisi ni watu tu wa kupewa, wa kusaidiwa, wa kushikwa mkono, wa kufanywa vipi. Bwana asifiwe sana. Lakini sikia kile ambacho neno linasema. Mungu anamwambia Abraham mwana wa Tera, ondoka kwenu, maana nataka nikufanye uwe taifa. Taifa. Kwa nini taifa? Wow. Kuna siri katika neno hili. Biblia inasema kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Taifa kubwa inamaanisha wataongezeka, watakuwa wengi, ambaye ikiangaliwa wanakuwa kama taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataongezeka hata kuwa Abraham peke yake. Na kwa sababu hiyo unaona leo Abraham ameitwa baba wa imani. Na hii baba ya imani ukiangalia leo hii tunaitanishwa na jina la Abraham. Hiyo ndio Mungu amemaanisha akisema kwamba nitakuweka uwe taifa. Because Abraham became the father of faith, the first person ambaye Mungu ameongea naye kuhusu imani. He was the first person in the Bible ambaye Mungu amesema naye habari ya imani na amekumbukwa mpaka vitabu vya mwisho. Abraham amekuwa remembered. The journey of faith ilianza na Abraham. Biblia inasema nini? Biblia inasema Abraham, then Isaac, then Jacob, ambaye Jacob naye Mungu akabadilisha jina lake ikawa Israel. Mungu ilibidi abadilishe the name of Israel, of Jacob to Israel. Wacha tusome hii kwa dakika ambazo hizo nimebaki nazo. Biblia inasema kwamba na kukubariki. So after God amekutoa kwenu, which means now there is no disturbance. Anakupatia, anakupeleka kwa nchi nyingine geni. Akishakupeleka pale, Biblia inasema kwamba anakufanya unakuwa taifa, unaanza kugrow. Sema kugrow, sema kukua. Wangapi wanataka kukua katika mji huu wa Mombasa? Wajua mimi huwa ninaambianga watu, mimi nilikuja na begi, nilikuja na kabegi kadogo, hata sijui kaliendanga wapi. Kabegi kadogo ambaye nilikuja nayo, nikaanza maisha ikiwa chini mpaka hapa mahali nimefika. Nilianza kidogo, lakini the way ambapo ninaendelea ninazidi kukua mpaka leo hii ninajulikana sehemu ambazo hata wale watu hawajaniona na macho, lakini wananiona kwa picha, wanasema Gai haki pasta, kumbe unatubariki, kumbe pasta unakaa namna hii. Nilianza kidogo, hata wewe utaanza kidogo, kwa sababu wewe ni taifa.
Mungu anataka ufike mahali ambapo utakuwa taifa na utakuwa baraka. Biblia inasema ukishaingia kwa hiyo nchi utakuwa baraka. Because a nation without blessings, hiyo sio taifa.
Lazima uwe baraka katika hiyo taifa
ambaye uko. Bwana Yesu asifiwe sana.
You have to grow in the name of Jesus. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinazuia watu wa kwenu kukua, Mungu anakuondoa uende kwa sehemu nyingine ili uweze kukua katika jina la Yesu. Na kama kuna nguvu za kifamilia, nguvu za kiukoo, nguvu za jamii zenye kuzuia watu wa kwenu kuendelea, wacha ishike moto sasa katika jina la Yesu. Hallelujah. Shout hallelujah. Wajua kuna watu katika familia yao ambaye hawaendi mbali. Kuna watu katika familia yao ambaye hawawezi kufanya nini? Kukua na kitu.
Hata wakienda wapi, kifo ndio inawafuata. Wakienda wapi,
broken marriages.
Wakienda wapi,
bad luck, laana. So ikiwa kuna laana yenye kuzungumza katika
familia yako, hii ndio wakati tunaivunja katika jina la Yesu.
Ndio maana Mungu anamwambia Ibrahim mwana wa Tera, toka, kwa sababu ninajua katika ile nchi kuna mambo ambayo ilikuwa inafanyika.
God had a reason ya kutoa Ibrahim katika ile nchi. Anamwambia twende. Biblia inasema kwamba Mungu, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Lazima Mungu akubariki. Brother, Bwana asifiwe. Unaitwa nani? Daniel. Daniel nani? Mwamrano. Nyumbani wapi? Kinango. Va? Hapa. Hapa. Mungu akubariki. Kinango wengine wako pia. Wa uko peke yako. Sema amen kama kuna Kinango ingine. Haleluya. Mungu akubariki sana. So Daniel, lazima utabarikiwa kwa sababu umeingia hapa. Bwana asifiwe sana. Na yeyote ambaye ameingia hapa lazima abarikiwe.
Na ndio maana Mungu anasema ondoka pale ulipokuwepo. He's bringing you into a fertile land. He's bringing you into your place of growth and success. Mahali ambapo unaweza kudevelop, mahali ambapo kuna watu
ambaye mtakuwa like-minded,
mahali ambapo kuna watu ambayo
mtaenda nao, watu ambaye watakushika mkono, watu ambaye watakufanya ufike katika destiny yako. Nitakubariki. Na ndio maana anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki. So ikiwa umeamua kuamini Mungu na kutembea Mungu, lazima baraka iwe sehemu yako. Laana lazima zivunjike. Bwana asifiwe sana. Na ukiona wewe una attract tu laana sana, angalie, ujichunguze na uingie kwa maombi. Sema, mtumishi wa Mungu nisaidie kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Tuombe Mungu mpaka tuone laana zimefanya nini? Laana zimevunjika. Maana Mungu anataka abariki watu. Neema ya kubarikiwa imewachiliwa, na wale wa kupokea neema hii ndio hakuna.
So neema imewachiliwa. Biblia inasema na kukubariki na kulikuza jina lako. Jina, tunarudi kwa jina aliyokuwa nayo zamani, sio ile ambayo Mungu anataka amupatie. Remember, katika tumesoma
alikuwa anaitwa Abraham, lakini sasa Mungu anamwambia nitalikuza jina lako. God wants to give him
a new name.
So lazima Mungu atakupatia jina ingine katika jina la Yesu. Wewe hautakuwa yule nani ambaye watu wanajua. Lazima jina lako Mungu aongeze jina lake pale, jina ambalo liko tofauti. Biblia inasema ya kwamba, na kuna kitu ningependa nikuambia kwamba katika majina nilisema kuna jina ambayo umepewa na mama, na kuna jina ambalo watu wamekupatia, na kuna jina ambalo Mungu ndiye amekupatia. Lazima uwe makini na majina ambayo tunaitwa. Hizi majina lazima ziko na maana yao. Usifurahie ya kwamba kwa sababu unaitwa sufuri. I have a friend of mine anaitwa Sufuri, zero. Kule Changamwe alikuwa anaitwa Zero. My friend Zero. Zero ni nzuri kwa sababu ni zero, lakini utakuwa zero kama hiyo jina. Unajua zero ni zero. So lazima jina ambalo unaitwa lazima uliangalie ni jina lipi. So there is a time ambayo Mungu anakuja kushughulikia majina. Mungu anawachilia neema tu ya majina. Anasema nitawachilia jina, nitawachilia neema ukitoka pale kwenu, usikilize neno langu na utoke kwenu, nitakufanya uweze kukuwa taifa na nitakuwezesha ili ya kwamba ukabarikiwe. Na baada ya kubarikiwe, jina lingine litapewa, utapewa jina lingine. Katika Mombasa hii lazima uwe na jina ambayo watu watatambua. Likitajwa mtu anasema ala, hiyo jina ninalijua, hiyo jina ninalijua. Lazima jina lako ifike mahali ambapo likitajwa kila mtu anasema hiyo jina ninaijua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakisema Boniface, watu wanaangaliana wanasema, si ni yule Boniface. Haleluya. Haleluya. Wajua saizi hakuna mtu ajui Lucky hapa. Ukisema Lucky kila mtu anamjua. Bwana asifiwe sana. Ukitaja tu Lucky utaona kila mtu anafanya nini? Kwa sababu anajulikana. So kuna jina ambayo Mungu anataka kupatia mtu ambalo likitajwa tu ahali najua as ni praise God.
Amen.
Pokea hilo jina katika jina la Yesu.